Tusalie na masuala ya ufungulizi wa shule na sasa Rais William Ruto ameagiza kufunguliwa kwa shule zote zilizofungwa katika kaunti za Elgeyo Marakwet, Pokot Magharibi na Baringo kutokana na matatizo ya kiusalama. Akizungumza katika mkutano wa maombi katika eneo la Tot, Marakwet Mashariki, Rais alisema kwamba serikali imeweka mikakati kuhakikisha shule hizo zitapata walimu wa kutosha. Huyu hapa Steve Keter na mengi zaidi.
Baada ya kuzidi kwa visa vya utovu wa usalama katika bonde la Kerio, huku baadhi ya shule zikishambuliwa mara kwa mara, walimu na wanafunzi walikimbilia usalama wao, huku shule hizo zikisalia mahame. Hata hivyo, hali ya utulivu imerejea kwa miezi kadhaa sasa.
Na washukuru wanajeshi wetu walitusaidia in renovating some of the schools. Mashule 13 bado haijafunguliwa. Mimi nataka wewe Bwana Regional Commissioner, mashule ile yote ya sehemu hii ambayo iko na matatizo, especially those that were affected by this maneno, tutawapatia walimu 100 ya kusaidia hiyo mashule yote ya sehemu hii.
Mashambulizi hayo pia yalichangia baadhi ya wakaazi kuhama makwao wakihofia usalama wao. Sasa serikali inasema itawasaidia kurejea katika makazi yao na kuanza maisha upya.
Kabla ya mwisho wa mwezi huu, wale watu wote walikuwa wamehama makwao hapa West Pokot kwa hiyo mashule, we will make sure tutawapatia makao, tutawapatia mabati, tutawapatia chakula, warudi pale, ndio watoto wetu wale wamefinyana katika mashule zingine warudi katika mashule yao.
Rais Ruto anatarajiwa kurejea katika bonde la Kerio mwishoni wiki hii kufungua baadhi ya shule hizo.
Mimi nakuja hapa tena Thursday kufungua shule tuliyojenga kule Litein, kufungua Technical Training College hapa, ili watoto wetu tuwasaidie wapate elimu ya sawasawa, tuwakomboe akili zao na fikra zao, ndio waweze kufocus kwa yale mambo itawaweka pamoja na itawapeleka mbele, sio mambo ya kuwagawanya na kuwapiganisha.
Viongozi walioandamana na rais wamepongeza juhudi za amani katika eneo la Kerio.
Na sasa hivi, Mheshimiwa Rais, eneo hili la Kerio hadi upande wa Turkana, neighboring Baringo North na mimi Baringo South hadi Laikipia hadi Samburu, amani imetanda kila mahali.
Elders are playing a very critical role in this area. Your Excellency, mimi naomba kwa unyenyekevu ya kwamba hawa village elders wakuwe considered kwa hiyo amendment ambayo itaipisha pale bunge, waweze kupewa kitu kidogo.
Steve Keter, NTV.